Bwana Yesu asifiwe. Kwa asiyenifahamu kwa majina yangu naitwa Rebeka Abiud Kanani, naenda kusoma neno. Somo letu la leo linahusu uaminifu. Kipengele cha kwanza, unatakiwa kujua maana ya uaminifu. Uaminifu ni tabia ya mtu kuweza kuaminika kwa mtu, kwa watu, kwa jamii na hata kwa taifa. Tukisema kuaminika, ina maana mtu anakuamini, anaweza kuachia mtoto wake, mali zake, familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia hata wanaokuwa maaskofu, wachungaji, mashemasi, wengine wanapata hizo nafasi kwa sababu ya uaminifu wao. Sababu huwezi kuwa shemasi alafu unaiba sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia hata wanao, kwa mfano wakisema jamani, kutakuwa na mkutano mtaa Tegeta, utaanza sijui saa 4 mpaka saa 9, wewe unafika saa 6, hauwezi ukapata hiyo nafasi, labda kutokea uchaguzi hauwezi ukapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia hata wanafunzi mashuleni, we kila siku unachelewa, unaandika vibaya, unapiga kelele, tokea uchaguzi hauwezi ukapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tuwe waaminifu? Naomba mtu mmoja nisomee Zaburi 36 mstari wa 5.
Nitasoma Zaburi 36 mstari wa 5, inasema, E Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia tukiwa waaminifu tunashushiwa na Bwana fadhili. Na fadhili ni wema anaokutendea Mungu au hata mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa waaminifu ili tushushiwe na Bwana fadhili. Kipengele cha tatu ni sifa na tabia za mtu mwaminifu. Kwanza, sifa ya kwanza ni mtu mwenye haki na pia ni mtu mnyenyekevu. Sisi ili tuwe waaminifu tunatakiwa tuwe wenye haki na tuwe wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha nne ni faida ya kuwa mwaminifu. Kwanza, unaaminiwa na watu. Mfano imetokea labda kuna kikao, alafu unafika kwa wakati, na maana mtu anakuamini, hata siku nyingine unaweza ukafika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia unasaidiwa na watu. Siku labda umekosa, wanajua huyu ni mwaminifu, siku nyingine na yeye anaweza akakupa, kwa mfano umekosa. Na pia macho ya Bwana yanakufuata. Naomba mtu mmoja nisomee Zaburi 101 mstari wa 6.
Inasema Zaburi 101 mstari wa 6, macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wake na hao wakae nami. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia tukiwa waaminifu macho ya Bwana yatatuelekea. Ina maana kama unataka kufaulu mtihani utafaulu, kama unataka kazi utaipata, kama unataka chakula utakipata, unataka hela chochote utakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama Kristo tunatakiwa kuwa waaminifu, maana macho ya Bwana yatatuelekea, tutapata vitu vyote tunavyovitaka.
Amen.
Na kipengele cha tano ni madhara ya kutokuwa mwaminifu. Kwanza, unapata aibu. We kila siku kwenye mtihani umezoea kuingia na vibumu au chabo, kila siku unagerezea.
Siku ukikamatwa, watu wataanza kukuzomea na mwishowe utapata aibu na pia utadharauliwa. Madhara ya pili ya kutokuwa mwaminifu, utadharauliwa. Atasema huyu ana nini? Ana kila, kumbe anafaulu tu kwa kugerezea, sio akili zake. Mtu atakudharau. Na pia hawezi kusaidiwa na mtu siku nyingine. Kipengele cha sita ni baadhi ya watu ambao walikuwa waaminifu ndani ya Biblia. Wa kwanza ni Shadrach, Meshach na Abednego. Naomba mtu mmoja nisomee Daniel sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 30.
Danieli sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 30 nasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa kiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na mariwari na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawatoa watumishi wake waliomtumaini waliomtumaini wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wamtumikie Mungu mwingine, wala hawakumwabudu ila Mungu wao wenyewe. 29. Basi mimi naweka amri kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akamtukuza Shadraka, akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona Shadrach, Meshach na Abednego waliambiwa waabudu miungu mingine, lakini wao wakakataa. Wakasema haiwezekani kuabudu miungu mingine. Sisi tutaendelea kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Niwaulize swali. Kwa mfano hapa ikitokea moto afu mlango umefungwa, nyie mtafanyaje?
Tutamtumaini Bwana.
Watu wengine wataona madirisha makubwa, watatokea madirishani. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego, walimwamini Mungu. Hata kama walitupa kwenye tanuru la moto, lakini waliendelea kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego. Kipengele cha saba ni baadhi ya watu ambao hawakuwa waaminifu ndani ya Biblia. Baadhi yao ni Anania na Safira. Naomba mtu mmoja nisomee Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa kwanza inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akajua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uweza wako? Imekuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako kumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia naye. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mmepatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Nitarudia pale. Watakuchukua nje wewe nawe. 10 na mwisho. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa. Wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Anania na Safira hawakuwa waaminifu katika kumtolea Mungu. Walishauriana wamwibie Mungu kwa fungu la 10. Waliuza kiwanja. Wakaona kumtolea Mungu sehemu yote ya 10 itakuwa kubwa, tuipunguze. Kumbe Roho Mtakatifu hadanganyi. Pamoja nao kushauriana waipunguze, wakafa. Kwa hiyo madhara mengine ya kutokuwa mwaminifu, unaweza ukafa. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuwa kama Anania na Safira. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunatakiwa kuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego. Na mtu wa pili ni mke wa Lutu. Naomba mtu mmoja nisomee Mwanzo 19 mstari wa 26.
Mwanzo 19:26 inasema, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Amen.
Huyo mke wa Lutu, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mke wa Lutu aliambiwa asigeuke nyuma, lakini yeye akageuka, akasema kwani nikigeuka kuna nini? Alipojaribu tu kugeuka akawa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuwa kama mke wa Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, Utaishije kwenye uaminifu? Utaishi kwenye uaminifu ukimuita Mungu, na Mungu naye ukishamuita atakusaidia, hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila alosikia neno hili na Mungu ambariki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoambiwa, tunaingia kwenye kipengele cha aya kwa moyo, alafu tutaendelea. Atatuanzishia Elshadai Leonard.
Bwana Yesu asifiwe. Nenda kusoma haya kwa moyo. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kutoka 20:13 usiue. Kutoka 20:14 usizini. Kutoka 20:15 usiibe. Kutoka 20:16 usimshuhudie jirani yako uongo. Mathayo 7:7 nao anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Waefeso 6:1 nao anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Yohana 11:65, Yesu akalia machozi. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno lilikuwa Mungu. Zaburi 122:1, nalifurahia aliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Wafilipi 4:13, na aweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mathayo 5:7, heri wenye rehema maana watapata rehema. Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu. Luka 17:5 nao unasema, mitume wakamwambia Bwana tuongezee imani. Amen.
Pigeni makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Amen. Alafu atakayefuata ni Esther Rubeni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Esther Ruben, naenda kusoma haya kwa moyo. Mathayo 7:7 nao nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 7 mstari wa 8 nao nasema kwa maana kila ombaye hupewa, atafutaye huona, na kila abishaye hufunguliwa. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Zaburi 150 mstari wa 6 nao nasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Kutoka 20 mstari wa 13 nao nasema usiue. Kutoka 20 mstari wa 14 nao nasema usizini. Kutoka 20 mstari wa 15 nao nasema usiibe. Kutoka 20 mstari wa 16 nao nasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kutoka 20 mstari wa 17 nao nasema usitamani mali ya mwenzako. Amen.
Makofi na vigelegele kwa ajili yake pia. Amen. Nikolausi Bonaventure.
Bwana Yesu asifiwe. Nangu asio najua naitwa Nicholas Bonaventure, naenda kusoma kwa moyo. Mathayo 7:7 na unasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na unasema furahini siku zote. Kutoka 20 mstari wa kwanza unasema Mungu akanena maneno haya. Ayubu 1:1 na unasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kutoka 20 mstari wa 8 na anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Zaburi 150 mstari wa 6 nao unasema na kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Zaburi 121 mstari wa kwanza nao unasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Zaburi 121 mstari wa pili nao unasema msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wimbo ulio bora 1:1 nao unasema wimbo ulio bora Suleiman. Wimbo ulio bora 1:1 mstari wa pili nao unasema Abusi na nimuzi kwa kinywa chake, maana pambaja zake zavuka divai. Zaburi 122 mstari wa kwanza nao unasema nalifurahia aliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kutoka 20 mstari wa 13 nao unasema usiue. Shatapia hiyo. Kutoka 20 mstari wa 14 nao unasema usizini. Kutoka 20 mstari wa 16 15 usiibe. Kutoka 20 mstari wa 16 nao unasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kutoka 21 mstari wa 15 nao unasema ampigaye baba yake atauawa. Kutoka 21 mstari wa 16 nao unasema ampigaye mama yake atauawa. Mathayo 5 mstari wa kwanza nao unasema naye alipoona makutano alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Mathayo 5 mstari wa pili nao anasema akafungua kinywa chake na akafundisha na kusema. Mathayo 5 mstari wa 3 nao unasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mathayo.
Pigeni makofi tena vigelegele. Mwalimu Nicolaus Bonaventure. Amina, amina. Basi nayefuata ni Lecho Abihudi. Lecho Abihudi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Rebeka Abiud Kanani, naenda kutaja ya kwa moyo. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kutoka 20 mstari wa 13, usiue. Kutoka 20 mstari wa 14, usizini. Kutoka 20 mstari wa 15, usiibe. Kutoka 20 mstari wa 16, usimshuhudie jirani yako uongo. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Waefeso 6 mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Zaburi 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Mithali 10 mstari wa kwanza, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Wafilipi 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Zaburi Zaburi 150 mstari wa 6. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Zaburi 25 mstari wa 1. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Mathayo 7 mstari wa 8. Kwa kila aombaye hupewa, kila atafutaye huona, na kila abishaye atafunguliwa. Amen.
Piga tena makofi na vigelegele Lecho. Mwalimu Lecho alituhubiria Ijumaa. Karibu Dorcas Amani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Amani, naenda kusoma ya kwa moyo. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Zaburi ya 54 mstari wa kwanza. Ee Bwana, kwa jina lako uniokoe na kwa uwezo wako nifanyie hukumu. Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 7 mstari wa 8 nao nasema, kila ombaye hupewa na kila tafutaye huona na kila bishaye hufunguliwa. Zaburi 150 mstari wa 6. Zaburi 100 kabisa. Kutoka 20 mstari wa 13 na anasema usiue. Kutoka 20 mstari wa 14 anasema usizini. Kutoka 20 mstari wa 15 na anasema usiibe. Kutoka 20 mstari wa 16 anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Haleluya. Zaburi 136 mstari wa Wafilipi 4:4. Furahini katika Bwana, anasema furahini. Bado moja.
Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wanaye pia alituhubiri Ijumaa. Tulikuwa na wahudumu wawili. Mungu aliwatumia sana. Basi karibishe Safina Alexi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Safina Alex na kusema ya kwa moyo.
Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Mstari wa pili, Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Mithali 1:1, Mithali ya Suleiman mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Mithali 8 mstari wa 20 nao anasema, napita katika njia ya hukumu katikati, napita katika njia ya haki katikati ya hukumu. Mithali 8 mstari wa 20. Mithali 8, Mithali 20. Mithali 22 mstari wa 6 nao anasema, mlee mtoto katika njia impasayo naye aje mpaka atakapokuwa mzee. Zaburi 12, Zaburi 2 mstari wa 12 anasema, shikeni roho bora asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani kwa kosa yake itaka upesi yoyote mnamkimbilia. Zaburi 32 mstari wa kwanza nao anasema, heri aliosamehewa dhambi zake na heri aliosamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Zaburi 121 mstari wa kwanza anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili, msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Zaburi 122 mstari wa kwanza nao anasema, nalifurahi aliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Zaburi 123 mstari wa kwanza, nitainua macho yangu wewe uketie mbinguni. Zaburi 124 mstari wa kwanza nao anasema, kama si Bwana ni nani alikuwa pamoja nasi Israeli, na aseme sasa. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 150 mstari wa 6 anasema, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Wakolosai 4 mstari wa pili anasema, dumuni sana katika kisha katika kuomba kuna shukrani. Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo ni bayana na mambo yasiyoonekana. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno kwa Mungu. Neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Mathayo 5 mstari wa 3 nao anasema, heri maskini walio maana ufalme mbinguni wao. Mathayo 5 mstari wa 4 nao anasema, heri wenye huzuni maana watafarijika. Mathayo 5 mstari wa 6 na Mathayo 5 mstari wa 5 nao anasema, heri wenye upole maana watairithi nchi. Na Mathayo 5 mstari wa 6 anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki maana wao watashibishwa. Mathayo 5 mstari wa 7 anasema, heri wenye moyo safi maana wao watamwona Mungu. Mstari wa 8 anasema, heri wenye rehema watapata rehema. Mstari wa 9 anasema, heri wenye kuugua kwa ajili ya haki maana ufalme ni wao. Heri wenye kuugua kwa ajili ya haki maana wataitwa wana wa Mungu. Mathayo 5 mstari wa 10 anasema, heri Kutoka 20 mstari wa 13 anasema usiue. Kutoka 20 mstari wa 14 usizini. Kutoka 20 mstari wa 15 usiibe. Kutoka 20 mstari wa 16 usimshuhudie jirani yako uongo. Kutoka 20 mstari wa Kutoka 22 mstari wa 18 anasema usiruhusu mwanamke mchawi kuishi. Kutoka 22 mstari wa 22 anasema usimtese mwanamke mjane aliyofiwa na mumewe wala mtoto yatima. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Warumi 1:16 leo anasema kwa maana hii sionee ya nji, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uleta wokovu kwa kila aminiye. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni na mtafunguliwa. Mstari wa 8 neno anasema kwa maana kila ombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Mstari wa 9 anasema nani kati yenu mwanae akimwomba mkate atampa jiwe? Mstari wa 10 nao anasema atakayemwomba samaki atampa nyoka? Waefeso 6 mstari wa 1 anasema enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hii ndio haki. Waefeso 6 mstari wa 2 nao anasema waheshimu baba yako na mama yako, ndio amri ya kwanza na yenye ahadi. Mstari wa 3 nao anasema upate heri na siku nyingi katika dunia na Bwana wako. Ufunuo 22 mstari wa 21 anasema neema ya Bwana Yesu ipo pamoja nanyi wote, amina. Wafilipi 4:4 furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Wafilipi 4 mstari wa 23 na anasema neema ya Bwana Yesu iwe pamoja na roho zenu.
Amina.
Makofi tena kwa ajili ya kiongozi wetu wa ibada ya leo. Amen. Na mwite Melina Sande. Karibu. Mkumbuke nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Melina Sande Jafet, naenda kusoma haya kwa moyo. Yohana 15 mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yohana 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 7 mstari wa 8, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasaye, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Zaburi 35 mstari wa kwanza, Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami. Zaburi 150 mstari wa 6, na kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Wimbo ulio bora 1:1, wimbo ulio bora wa Suleiman. Wimbo ulio bora 1 mstari wa 2, abusu na anibusu kwa kinywa chake, maana pambaja zake zavuka divai. Mithali 1:1, Mithali za Suleiman mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Kutoka 20:13, usiue. Kutoka 20:14, usizini. Kutoka 20:15, Kutoka 20:15, Kutoka 20:15, usiibe. Kutoka 20:16, usimshuhudie jirani yako uongo. Kutoka 21 mstari wa 18, usimwache mwanamke mchawi aishi. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Zaburi 122 mstari wa kwanza, nilifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Waefeso 6 mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waefeso 6 mstari wa 2, waheshimu baba yako na mama yako, hii ndiyo amri ya kwanza.
Amina.
Mpigie makofi tena mtumishi Melina alikuwa kiongozi wetu wa ibada ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlete sasa Rebeka Abiud.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rebeka Abiud, naenda kutaja kwa moyo. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kutoka 20 mstari wa 13, usiue. Kutoka 20 mstari wa 14, usizini. Kutoka 20 mstari wa 15, usiibe. Kutoka 20 mstari wa 16, usimshuhudie jirani yako uongo. Kutoka 22 mstari wa 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kutoka 22:22, usimtese mjane yote aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima. Zaburi 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Zaburi 25 mstari wa kwanza, E Bwana kunulia nafsi yangu. Zaburi 37 mstari wa 5, mkabidhi Bwana njia zako, pia mtumaini naye atafanya. Zaburi 116 mstari wa 9, nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Zaburi 118 mstari wa 8, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Zaburi 118 mstari wa 9, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Zaburi 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Mithali 10 mstari wa kwanza, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo na mwanadamu, bali jawabu lili kutoka kwa Bwana. Mithali 20 mstari wa 13, usipende usingizi usije ukawa maskini, fumbua macho yako nao utaona mbele. Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mathayo 5 mstari wa 3, wimbo ulio bora 1:1, wimbo ulio bora wa Suleiman. Mathayo 5 mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme mbinguni wao. Mathayo 5 mstari wa 4, ni heri wenye huzuni, maana watafarijika. Mathayo 5 sura ya 5, Mathayo 5 mstari wa 5, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Mathayo 5:6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mathayo 5:7, heri wenye rehema, maana watapata rehema. Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mathayo 5:9, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Mathayo 5:10, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni wao. Mathayo 7:1, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 7:8, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 11 mstari wa 35, Yesu akalia machozi. Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yohana 15 mstari wa kwanza, Bwana mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Wafilipi 4:5, upole wenu na ujulikane na watu wote. Wafilipi 4:13, naweza mambo yote katika ntia yangu. Waefeso 5:15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Waefeso 6:1, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Waefeso 6:2, waheshimu baba yako na mama yako, amri ndio ya kwanza na yenye ahadi. Wakolosai 4 mstari wa 2, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, furahini siku zote. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19, msimzimishe roho. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, msiteze unabii. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21, jitengeni na ubaya kila namna. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24, yeye ni mwaminifu kwetu naye atafanya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25, ndugu tuombeni. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 28, neema Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Mithali 4 mstari wa 23, linda sana moyo wako kuliko vyote ulivindavyo, maana huko ndiko zitokapo chemchemi za uzima.
Na vigelegele kwa Mwalimu Rebeka. Te Nathanaeli Bonaventure.
Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Nathanaeli Bonaventure. Naenda kusema ya kwa moyo. Waefeso 6 mstari wa kwanza nao unasema, yeye ni watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, mwenendo wake. Mathayo 7:7 na unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yohana 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili amwamini bali awe na uzima wa milele.
Pigeni makofi Nathanaeli.